J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Jana umemtangaza bwana mchezaji anaitwa Nabi Kamara. Kwako AMBOKILE, kwenye mafaili yako ni mchezaji wa aina gani huyu? Na pia tukiona kwa wanasimba wao wakimkaribisha na wamekuwa na furaha kutokana na sajili ambayo hii imefanyika. Clip za video zinatuonyesha ni mchezaji mzuri. Kwako ni mchezaji wa aina gani?
Nani huyo?
Nabi Kamara.
Ni mchezaji lakini anapaswa kupewa time, manake ni ngumu sana mimi kumzungumza sana mchezaji ambaye sijamuona kwenye ligi yetu. Na ndio maana hata kwa elimu Mpanzu nikaweka pause nikasema nikimuona nitakuja na majawabu. Lakini kiuhalisia ni mchezaji ambaye amekuja kufanya majaribio ndani ya Simba na Simba akavutiwa naye na kiwango chake, ikabidi wampe mkataba. Kwa hiyo inawezekana benchi la ufundi kuna kitu ameona kwa Nabi Kamara ni mchezaji wa aina gani. Kumbuka mpaka dakika hii bado kitu ambacho Simba amekuwa nacho ni kuwa na wachezaji ambao waliwahi pita kuwa bora na kuwapata wabadala wake. Hiyo ndio ambayo imekuwa ni changamoto, manake ni kama Simba walifanya kubahatisha kumpata mtu kama Chama, kubahatisha kumpata mtu kama Miquissone, kubahatisha kupata mtu kama Mohamed Hussein ambaye amehudumu ndani ya Simba kwa kipindi kirefu na kwa mafanikio makubwa. Maana unapotaka kuja kumpata mtu kama yule, kimvuli chake kuja kukifuta mara nyingi kinakuwa kinachukua muda. Mfano leo hii hata washabiki wa Barcelona, si ndio, walikuwa wanateseka sana, ni lini watampata kiungo kama Xavi? Ni lini watampata kiungo kama Andres Iniesta? Ni lini watampata kama advanced playmaker number 10? Si ndio? Kama mtu kama Lionel Messi. Lakini unakuja kuona mafanikio ambayo wameyapata ndani ya msimu huu katika mashindano ya ndani ya La Liga na nje, unakuja kuona kwa kiasi fulani yamepunguza machungu kwamba waamini kwamba mchezaji kwenye klabu ni maisha ya kupita, anaweza akaja akaondoka, si ndio? Lakini leo wanaenjoy mtu kama Lamine Yamal kwa ubora ambao amekuwa nao kwa hivi sasa, wanaenda mbali kumnasibisha na Lionel Messi na hatimaye kumpa mpaka jezi namba 10. Sasa unakuja kuona, je, Simba katika kimvuli ambacho amekuwa akishindwa kukitatua, je, Nabi Kamara ni mali kweli? Ni swala la kusubiri. Kwa kama naye nchecheme nchecheme nitakuja kusema kupitia Mtita TV, nitakuja kusema. Kama naye ni mpeche mpeche nitakuja kusema.
Lakini mbona kuonekana kuna watu washambatiza jina la Messi bwana.
Sasa Messi alikuwa beki.
Yule pia anacheza namba 6, yani uwezo wake wa kuficha mpira.
Sikiliza wewe, maneno ya tushazoea. Ligi sasa kwanza tutakuja kuona.
Ngao ya jamii inaanza.
Utasema beki beki kweli Lionel Messi uchochoro wa Pacome Zouzoua, utasemaje? Kwa hiyo ndio maana nikasema hebu tutulie kwanza tumuone ana ubora gani. Kwa sababu mchezaji akatoka mzuri sehemu moja, sehemu nyingine akaja akafeli, inaweza katokea. Umenipata vizuri? Kwa sasa tuweke pause ya akiba ya maneno, tumuone Kamara yaliyomo yamo. Ni kweli Lionel Messi ambaye safari ni beki, tutakuja kujua. Ni kweli kiungo kweli, tutakuja kujua. Kwa ni swala la muda, shehe wangu.
Wanayanga wameanza kuchokoza kwenye hilo, wanasema katika klabu ambayo amewahi kucheza pale alikuwa sio chaguo la kwanza, chaguo la kwanza alikuwa Musa Bala Conte. Wanayanga wanamaliza maneno bwana AMBOKILE.
Bala Conte kwa maana
Ilikuwa chaguo la kocha sio yeye. Katika eneo la kiungo mzuiaji.
upande wa Simba.
Yaani kwa upande wa klabu ambayo alicheza Sfaxien na Nabi Kamara.
Hebu rudia swali lako.
Yaani wanayanga sasa hivi wameanza kuposti video ikiwa inamuonyesha Nabi Kamara yuko na Musa Bala Conte, ikionyesha kwamba Bala Conte ndiye alikuwa favorite ya kocha kuliko Nabi Kamara katika eneo hili.
Huo ndio uhalisia, na ndio maana Bala Conte hakuja kufanya majaribio. Bala Conte kaja mazima moja kwa moja. Kila mwana Simba amemuona, mwana Yanga amemuona katika mashindano ya Confederation Africa, si ndio? Lakini huyu manake huyu katokea kwa Katari huko. Akakaa akawa hana timu, si ndio? Baada hapo ikabidi ndio sema manake mchezaji ambaye amecheza huwezi kumfanyia majaribio. Yaani mchezaji atoke ligi ya Tunisia amfanyie majaribio ligi yetu, sio kweli. Kwa mabeki tunaoonao, sio kweli bwana. Lakini yule amemfanyia majaribio hana tofauti kama kile Zana Coulibaly. Alikuwa anacheza baadaye akakaa kwa muda mrefu, Simba akabidi afanye majaribio, akaklik akamchukua na akawasaidia. Kwa inaweza katoka hata kwa huyu nani Kamara. Hakuwa na timu tangu ametoka Saudi Amerika Katari, si ndio? Baadaye akamfanyia majaribio akaona ni mtu akampa mkataba miaka miwili. Lakini sasa uwe mkataba kweli wa kumwamini. Sio kwa kwenye mechi ya madereva bodaboda, mwisho wa siku mnakuja kumbwaga hapa. Nitaumia sana. Yes, nitaumia.
Kuna tetesi kwamba Simba wanaongeza sajili bwana nyingine, lakini wachezaji tayari wameshazidi. Tetesi ya kumtoa Ateba au Joshua Mutale Budo bado unaona ana nafasi ndani ya kikosi cha Simba, wachezaji mando tetesi zinagusa wao, mmoja anaweza akapunguzwa panga likampitia.
Simba kusajili wachezaji wengi na kukosea wachezaji wengi ndio maisha ambayo wamezoea. Hawajui wapi washike. Maana ni kama sajili za hisia, ukimshika hapa mtu anacheka, ukimshika hapa mtu ananuna. Unaelewa vizuri?
Sajili za hisia.
Yaani ni sajili za hisia, yes. Kwa sababu haiwezekani wewe una kila kitu, umeongoza ligi katika misimu minne. Si ndio? Umechukua ubingwa. Then unakuja kufanya mambo ambayo hayaeleweki ya kufanya usajili wa wachezaji 19. Kwa nini? Ulisahau kwamba wakati unachukua ubingwa mara 4 mfululizo au kila msimu kulikuwa kuna kila sababu ya kufanya maboresho kila msimu katika kila eneo. Kwamba eneo hili nitaboresha eneo la striker, eneo hili napunguza huyu naleta huyu. Sio mtu mpaka acheze mpaka azeeke. Haiwezekani. Maana timu pekee yenye uwezo wa kukaa na wachezaji miaka ya nyuma mpaka dakika hii. Sasa hivi ndio Simba amejanjaruka. Ndio maana usajili umekuwa kama bahati nasibu. Simba ikikaa na mchezaji miaka 7, miaka 7, miaka 8, miaka 8 kama ndoa. Lakini kwa hivi sasa inateseka kwa sababu wachezaji ambao walikuwa wanakaa nao muda mrefu ambao walikuwa na kiwango kile, ligi yetu ilikuwa haina ushindani. Kwa hivi sasa ligi ina ushindani, mchezaji Galasa unamuona siku moja tu. Yaani umesajili sawa, ana ubora gani? Yale yale kina Paul Marijobe. Anawaka kwenye mazoezi, kwenye game hamna kitu. Kwa hiyo nawaka mkiwa nyinyi kwa nyie. Kwenye mechi ya kutaka pointi 3 hamna kitu. Kwa hiyo ndiko ambako Simba ilikuwa wamefeli. Ndio maana wenzao kila msimu hivi nataka kuniambia Simba ingekuwa na Mayele angeondoka leo Mayele. Yaani kama Boko kacheza tena misimu 6 Simba.
Mayele angebaki mpaka leo.
Ah, mpaka leo she. Ah, kina Yannick Bangala.
Tangu ule msimu ulokuja.
She, kwani Mohamed Hussein amekaa miaka mingapi? Kapombe Mkuda amekaa miaka mingapi? Mwisho wa siku anakuja kuumia wale wote wachezaji kuondoka, unaanza upya.
Lakini mchezaji kama ana uzuri AMBOKILE sana anaendelea kubaki.
Kwani Yannick Bangala aliondoka Yanga mbaya? Ndo nakuuliza wewe, Juma Shabani aliondoka Yanga mbaya?
Yanga waliuza au waliachana naye?
Ndo nakuuliza wewe. Ima ni kumuuza au kuachana naye. Lakini ambaye amekuja kuna pengo. Yanga Africans wameachana Dr. Khalid Aucho mbaya. Maana yake nini? Huwezi kukaa kwenye ofisi na mtu mndea miaka yote yuko yeye. Atakuwa kazi yake ni umbea tu kwenye ofisi. Bwana amepita watu wengi hapa, kwa hiyo mimi nifanyeje? Sio, unaelewa vizuri?
Kwa Mzamiru pale. Bado anadai.
Sasa Mzamiru ana kitu gani ndani ya Simba? Mzamiru ana kitu gani ndani ya Simba? Tangu amekutana na kitu kizito mpaka leo hachezi. Kitu kizito, elewa kitu kizito. Kitu kizito.
Ibidi wasajili mchezaji mwingine wa ndani hapa.
Ah, ndo nachokwambia mimi. Ana kitu gani Mzamiru Yassin ndani ya Simba saizi?
Mpaka uwanjani anakichafua bado.
Kiti cha kiti manager. Sasa Mzamiru anacheza Simba. Hiyo bidii ya manager yule wa Simba. Ah, kwa nini anacheza?
Hachezi.
Sasa au una takwimu zake? Naomba takwimu za Mzamiru Yassin, naomba.
Nafasi hajapata msimu uliopita.
Ah, sikiliza, hakuna nafasi ya upendeleo kama huna ubora. Jinsi leo sio amekuja. Mpanzu kani kapendelewa Mpanzu. Mpanzu kapewa game moja tu kaonyesha ubora wake. Si ndio? Wewe una ubora, hakuna nafasi ya upendeleo. Sijui unanielewa? Hakuna nafasi ya upendeleo. Kazi yako napata kazi.
Kwani pale Yanga hamna watu ambao wamekaa muda mrefu?
Hawana ubora. Si ndio? Hawana ubora. Ndio akina Farid Musa.
Yanga wabaki na Farid Mussa, wabaki na Shua Boy.
Sawa, hawana ubora. Si bado ana mikataba? Si bado ana mikataba. Maana mtu anaangalia, nikivunja mkataba napata hasara gani? Na je, ninavyoendelea kukulipa mshahara, je kuna hasara? Ah, kumbe nikivunja napata hasara. Endelea kukaa, tumalizane uondoke zako kwa wasalimie. Ndio kilichopo. Umeelewa vizuri?
Kuelewa vizuri.
Ndio nakwambia wewe. Ndio nasema Mzamiru mimi napendekeza awe manager wa timu.
Kasaidia na Selemani Matola. Kasaidia na Selemani Matola.
Yeye akasaidia na Salman Matola na ndugu yangu nani yule? Particular Imam.
Neno la mwisho unawaambiaje wadau wa soka?
Ah, ndo nakuuliza wewe, yani Mzamiru unaweka kwenye engo gani Simba?
Mchezaji.
Mchezaji gani?
Si mchezaji wa Simba.
Amecheza msimu upi?
Msimu uliopita hajapata nafasi kwa Fadlu.
Alikuwa na majeraha? Alikuwa hana. Sasa kumbe nini? Mchezaji mwenye ubora hahitaji aombewe nafasi ya kucheza. Ndio maana nakwambia Elie Mpanzu anakuja Simba, Chasambi anacheza, Aweso anacheza. Si ndio? Lakini akapewa dakika 50 tu mechi ya Kagera Sugar tena away. Walimkumbuka Chasambi. Wanakuja kumkumbuka Chasambi mechi na Fountain Gate kajiweka.
Ndio nakumbuka kuna Chasambi.
Kwa hiyo alakumbe Chasambi yupo kaenda maana ukichukua katika wachezaji ambao wamefunga magoli msimu, Chasambi yumo. Mmoja kati ya goli alijifunga. Kevin Kijiji yule.
Wakampa mechi moja tu Kevin Kijili. Kajiweka kudadeki. Imo. Mpaka leo watu Simba hawamtaki. Na kaachwa.
Ambokile, unawaambia nini sasa, neno la mwisho wadau wa soka bwana? Umeongea mengi sana.
Mimi nawapenda tu, wala hakuna shida. Watajua wao wenyewe. Kwani mimi nitamlazimisha mtu anipende? Mimi siwezi kukulazimisha kwa sababu unilishi, unipi chochote. Kwa hiyo maisha yako ni kutukana fresh, wala hakuna shida. Na ndio nataka watukane sana.
Bwana huyo ni Ibrahim Ambokile tuko naye siku ya leo. Pointi ya msingi, subscribe YouTube channel yetu, tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii. Tuko tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni moja tu, ni J&R Mtita TV. Bwana, sisi tunapewa udhamini mnene sana, udhamini mkubwa sana na Brand Hotel ambao wanatokea pale Kisasa, mkoa wa Dodoma, mtaa nyumba 300, ambapo unaweza kupata huduma mbalimbali. Wana accommodation nzuri kabisa kwa viwango tofauti tofauti na kwa bei tofauti tofauti. Lakini pia utapata chakula kizuri, African food pamoja na international food. Lakini kikubwa pia unaweza kupata kumbi nzuri kwa ajili ya mikutano pamoja na vikao mbalimbali. Weekend wana pool party pamoja na sherehe mbalimbali wanakuwa wanaziandaa pale. So unaweza kufika Brand Hotel kwa ajili ya mahitaji mbalimbali. Tembelea @brand_hotel, itakuwa vizuri sana kama utatembelea pale Kisasa Dodoma na kuichagua Brand Hotel.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.